Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mliopo hapa, nimefurahi sana kuwaona na kuja kushuhudia kuapa kwa kijana wenu Kassim Majaliwa. Huu ni upendo mkubwa na hii ndiyo Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa maspika wastaafu mlioko hapa, Waheshimiwa mawaziri wawili mliomaliza kuapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Msekela, Waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa viongozi wa dini mliokuja hapa, nawashukuru sana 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 kwa kuja. Waheshimiwa wabunge, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu mliohudhuria kwenye hadhara hii, karibuni Ikulu Dodoma Chamwino. Mimi sikuwa na la kuzungumza sana leo, lakini na mimi niwapongeze walioapa leo. Niwapongeze mawaziri wawili pamoja na waziri mkuu. Kwanza ni lazima nikiri kwamba sikuwa na haraka sana ya kuteua baraza la mawaziri. Na ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwamba mwaka huu tuna wabunge zaidi ya 350. Na bado wabunge wa nafasi zile 10 za mimi kuteua. Sasa sikutaka niteue haraka haraka. Na mimi ningewaomba waheshimiwa wabunge, pressure mzishushe, kwa sababu kazi tuliyoomba ni ubunge wala sio uwaziri. Tulitoka hapa, wengine mlikuwa wabunge, wengine mlikuwa kwenye makazi yenu. Tulienda kuomba ubunge kwamba tutawatumikia wananchi wetu, na tukakabidhiwa ilani ya uchaguzi yenye kurasa 303. Sasa mengine yanatoka wapi? Nafasi za mawaziri na uhakika na manaibu waziri haziwezi kufika 30. Sasa katika watu 350, hata ungekuwa wewe unateua ungepata shida kubwa. Kwa hiyo lazima nicheki jina kwa jina, factors nyingi, na saa nyingine factors zingine unazitafuta ili umtoe, kwa sababu haiwezekani ukawa na wabunge kwenye mkoa mmoja wakawa hata watano. Hiyo nayo ni factor, lazima pawepo na division. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuna factor kubwa na kazi ni ngumu. Ni lazima uwe fair, lakini pia lazima umtangulize Mungu kwamba anayestahili usije ukamwonea. Kwa hiyo ninawaomba tu ndugu zangu mnisamehe sana kwamba inachukua muda mrefu.
Mwaka 2015 ilikuwa ni rahisi kwa sababu wabunge wa CCM walikuwa wachache. Kwa hiyo probability ilikuwa ni ndogo ya kucheza nayo. Hawa wawili wala sio kwamba wao ni maarufu sana kuliko wengine waliobaki. Miaka ya nyuma niliwateua, hawakuwa na majimbo, na niliwaambia kwamba waende kwenye majimbo au waende huko walikotoka. Wakaenda kwenye majimbo. Lakini nikaona kwa sababu nitachelewa kidogo kuwa na baraza la mawaziri, na ninyi waheshimiwa wabunge lazima mlipwe mishahara, lazima mlipwe posho zenu, na ni lazima tutafute fedha za mishahara za kuwalipa wafanyakazi na Watanzania. Lazima tuendelee kuwa na miradi ya maji, ya barabara na kila kitu, kwa sababu haisimami. Nikasema ni lazima tuwe na waziri wa fedha, kwa sababu fedha tutazihitaji, haziwezi zikasubiri miezi yote mitatu minne. Ndio maana nikaangalia nikasema huyu Mpango kabla sijamteua alikuwa kamishna wa TRA, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukusanya mapato kutoka bilioni 180, bilioni 850 hadi trilioni 1.2. Nikamteua kuwa waziri wa fedha na amekuwa pale, uchumi wetu umeendelea kupanda, lakini ametutoa kwenye dimbwi la nchi maskini na kuwa nchi za uchumi wa kati. Nikasema basi ngoja nimrudishe. Ndio maana nimemrudisha. Kwenye wizara ya mambo ya nje napo hatuwezi tukakosa mtu wa kutusemea. Tukaendelea kutukanwa, watu wanatengeneza majambo yao hayapati majibu, kwa sababu nchi yetu nayo haiwezi kaishi ni isolation. Ndio maana nikasema huyu kwa sababu alimudu kazi yake, ngoja aende tena akaendelee kuwa waziri wa mambo ya nje. Wapo wengi waliomudu nafasi zao, lakini niliona nijiridhishe kwanza. Wasaidizi wangu walishaniletea ushauri, unajua wizara ya ulinzi na wizara ya mambo ya ndani napo ungefanya hivyo hivyo, wala sikuwajibu, kwa sababu sio lazima uwe na waziri wa ulinzi. CDF akiwa na tatizo, hata akitaka kupigana wala haendi kwa waziri wa ulinzi, anakwenda kwa rais ambaye ndio kamanda mkuu. Kwa hiyo ushauri ule wala sikuusikiliza. Ukihitaji polisi wakafanya kazi zao mahali popote, huhitaji waziri wa mambo ya ndani. IGP atafoka tu kule, watu watamsikiliza. Kwa hiyo wizara zingine zote zinasimama ili nijiridhishe. Wapo makatibu wakuu wafanye kazi na wajibu wao. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa wabunge, nawapenda sana wote na wote mna qualification. Kwa hiyo kitakachokuwa kinafanyika ni randomization tu, wote super, kwa sababu tuliwapitia majina yenu kwenye Central Committee, tukawapitisha kwenye NEC, tulifanya uchambuzi mkubwa, na wananchi nao wameenda kuwapa kura za kutosha, na mimi wakanipa kura za kutosha. Ndio maana ninataka tulipeleke taratibu ili tuteue, nisipeleke haraka.
Lakini ilinibidi pia nitakaa na wenzangu pia kujadili, lakini tutakaa pia na rais wa Zanzibar, kwa sababu inawezekana anataka kumteua mimi Zanzibar, kumbe yeye anataka kumteua kule kwenye baraza la uwakilishi na kuwa Zanzibar kule. Kwa hiyo ni swala ambalo halihitaji haraka. Ninawaomba sana wabunge, najua maneno ni mengi. Kwa waganga, nendeni shauri yenu, wengine watawapaka mikosi, lakini ninajua hamuendi waheshimiwa wabunge, sana sana muende kanisani na msikitini kumuomba Mwenyezi Mungu, ambapo ndiko kwenye baraka nzuri. Lakini kazi itaisha tu, tumuendelee kumuomba Mungu. Kwa hiyo nawapongeza ninyi mlioteuliwa, lakini ni kwamba tumefanya hivyo kutokana na hizi nafasi, kwamba tunataka serikali iendelee kwenda.